Shalom, shalom. Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki njia panda kulihubiri neno kuhusu toba kwa taifa la Israeli, watoto wa Yakobo, ambalo taifa la Israeli linatengenezwa na makabila 12 ya Israeli, kuanzia Yuda mpaka Isakari. Yuda mpaka Isakari wanatengeneza makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo tupo njia panda kama tulivyoambiwa na Injili, kama Mafarisayo walivyokuwa wanamuuliza Yesu akawajibu akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Unaona? Alafu hapo pakaendelea akasema, mwana wa Adamu atakapokuja atawatenga mbuzi na kondoo. Kondoo mkono wa kulia, mbuzi mkono wa kushoto. Kondoo inawakilisha taifa la Israeli ambayo ni makabila 12 ya Israeli. Mbuzi inawakilisha mataifa mengine yote ambayo hawana sehemu katika hekalu la Bwana. Na tunapoongelea hekalu tunaongelea mwili wa Kristo. Unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11 anakwambia Yohana ambaye alikuwa ni mtume alipokuwa katika visiwa vya Patmos alipewa kijiti, unaona, au kitu tunaita pima maji, kama unaopimia unaotumia kujenga nyumba ukapima. Akaambia inuka ukalipime hekalu. Ngoja tuende kwenye Ufunuo wa Yohana 11 nakwambia nikapewa mwanzi kama fimbo. Kwa hiyo Yohana alipewa mwanzi kama fimbo. Hii ni Ufunuo wa Yohana 11:1. Na mmoja akaniambia inuka ukalipime hekalu la Mungu. Unaona, hekalu la Mungu linawakilisha nini? Linawakilisha mwili wa Kristo, au wale 144,000 walioandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 7, hao wanatengeneza hekalu au mwili wa Kristo, ambayo ni 12,000 kutoka 12 makabila 12 ya Israeli. Hao ndio wanatengeneza mwili wa Kristo. Unaona? Na katika hao 12,000 kutoka 12,000 za kabila za Israeli, hapo hakuna mataifa. Kama watu wengi wanasema kwamba ukishafanyaje? Watu wengi wanasema ukishaokoka ukawa Mkristo, ukawa Msabato au nani, ukamwamini Yesu, unakuwa Israeli kwa imani. Hakuna kitu kama hicho. Unakuwa Israeli kwa wewe kutoka kwa Isaka na Yakobo, ambapo Israeli baada ya kuwa ameshindana na malaika akapewa jina Israeli. Akaambiwa kwa kuwa wewe ulishindana na malaika au ulishindana na Mungu ukashinda, basi kuanzia leo jina lako utaitwa Israeli, ambapo Israeli kwa Kiebrania tunaita Yashaala. Unaona? Israeli kwa Kiebrania tunaita Yashaala. Hilo ndo jina ambalo Yakobo alipewa, au kwa Kiebrania Yakobo tunasema Yakob. Unaona? Kwa hiyo hilo Yashaala au Israeli kwa Kiingereza, watu wanasema Israeli kwa Kiingereza, lakini kwa Kiebrania tunasema Yashaala. Hiyo Yashaala imetengenezwa na muunganiko wa maneno mawili ambayo ni Yashari na Allah, kama yule Allah ambayo wanamhubiri kwa Waislamu. Unaona, Waislamu nao wanaongea Kiebrania au Waarabu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo nitaendelea. Nitarudia Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa kwanza, nakwambia nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia inuka ukalipima hekalu la Mungu. Kama tulivyoona hekalu la Mungu au mwili wa Kristo, kwa sababu hekalu la tatu, ukienda kusoma kwenye historia ya Israeli, mahekalu yalijengwa mawili, moja la Mfalme Suleiman, nyingine lilijengwa na watu wanaoitwa Makabayo au tunaita the Hasmonean Dynasty, ukienda ukasoma kwenye historia. Na hekalu la tatu ambalo litakuwa la kiroho. Unaona hekalu la tatu linajengwa vipi? Hekalu la tatu linajengwa, ukienda kusoma hii Ufunuo wa Yohana 7. Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 4 akanakwambia nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144. Kwa hiyo wale watu 144 wa kwenye Ufunuo wa Yohana 7, hao ndio wanajenga hekalu la Mungu. Unaona? Kwa hiyo Yohana alipokuwa kwenye visiwa vya Patmos, unaona, akapewa mwanzi kama fimbo.
Akaambiwa inuka ukalipima hekalu. Sasa kiroho unalipimaje hekalu? Na huu mwanzi kama fimbo inamaanisha nini? Unaona? Mwanzi kama fimbo inamaanisha nini? Kwa hiyo tukaone huu mwanzi kama fimbo. Unaona? Tunaenda kwenye kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 23. Anakwambia kitabu cha Zaburi 23 anakwambia, Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kwa hiyo watu wakisoma kwamba Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini hutapungukiwa na kitu? Kwa nini hutapungukiwa na kitu? Ngoja tuone. Unaona, kwa hiyo tunaenda kwenye Ufunuo wa Yohana Mtakatifu 14:25 au 26. Kwa hiyo nimesema ni Yohana 14:26, anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, kuwakumbusha yote niliyowaambia. Nakwambia amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utakavyo. Kwa hiyo ukirudi sasa huku kwenye Zaburi ya 23 nakwambia Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea kwamba kutokupungukiwa na kitu, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu ambaye anakujibu na kukukumbusha mambo yote. Unaona, unapopitia magumu au unapopitia mambo magumu, anakwambia yeye anakulaza katika malisho ya majani mabichi, akimaanisha maandiko. Unaona, anakwambia kando ya majani ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki na kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo kwenye Zaburi ya 23 tunaona Daudi anamwambia Mungu kwamba gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hili gongo linaongelewa hapa ni mfano wa ile gongo unaotumia kuwalisha kondoo unapoenda kuchunga, na hiyo hiyo fimbo ndio aliyopewa Mtume Yohana. Mtume Yohana hiyo hiyo ndio fimbo aliyopewa, akaambiwa inuka ukalipime kanisa. Na tumeshaona kwamba kanisa ni wale 144,000 walioandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 7. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Yohana alikuwa anaambiwa inuka ukalilishe kanisa. Unaona? Sasa tuendelee kuona kanisa ni nini. Na ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudiao humo, na behewa iliyo nje, watu walioko nje ya hii hekalu ambao hawakutajwa kwenye Ufunuo wa Yohana 7 miongoni mwa wale 144,000. Unaona? Kwa hiyo hii mpaka hapa, kama nilivyokuwa nasema, wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu hekalu la Mungu linatengenezwa na makabila 12 ya Israeli. Sasa Biblia inapokuambia au maandiko yanapokuambia, unaona, unapoenda kusoma Biblia, mfano unapoenda kusoma Mathayo Mtakatifu 10 kuanzia mstari wa 5, Yesu anakuambia sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli. Lakini unapoenda kusoma Matendo ya Mitume 1, unapoenda kusoma pia na kitabu cha Wagalatia 3:8, Wagalatia 1, Biblia inakwambia wokovu ulienda kwa mataifa. Kwa hiyo inaonekana kama Biblia inapingana, unaona? Ukienda tena kusoma kwenye kitabu cha Malaki 3:16, Biblia inakwambia mimi ni Mungu sibadiliki kamwe. Kwa hiyo si kwamba Biblia inapingana, lakini unatakiwa uelewe wale mataifa walioongelewa kwa Paulo ni wakina nani. Unaona? Wale mataifa walioongelewa kwa Paulo ni kina nani? Unaona? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Warumi 10. Warumi 10:11 nakwambia, kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Basi wamwiteje yeye wasiyemfahamu? Tena wamwaminie yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo kumhubiri? Tena wamhubiri wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari njema. Unaona? Tunaendelea mstari wa 19 nakwambia, lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa? Kwa hiyo ukienda ukaangalia injili ya Yesu na injili ya mitume, kwa mfano Paulo, ukienda ukasoma vizuri injili ya Yesu, kwa sababu wengine wao wanasoma kama wanasoma gazeti la Uhuru. Unaona? Kuna namna ambayo unaisoma Biblia, unasoma fungu kwa fungu. Sio wewe unaenda unafungua Mathayo 10 unaisoma Mathayo 10 yote, wakati haujui kwenye Biblia Mathayo 10 yote inaweza kuwa inaongelea vitu 10 tofauti. Kwa hiyo unatakiwa unachambua, unasoma, unasoma kwa kuchambua. Kwa hiyo ukienda ukaichambua injili ya Yesu, ukaichambua na injili ya mitume kama Mtume Paulo, ambaye watu wengi kwenye makanisani wanapenda kumuita mtume aliyetumwa kwa mataifa.
Utakuja kuona kwamba injili ya Yesu na injili ya Paulo kama vile vinapingana, kwa sababu kuna sehemu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, unaona, shikeni njia muwafuate kondoo wa Israeli waliopotea, msiingie katika nyumba ya Wasamaria wala msiende katika njia ya mataifa. Lakini ukija kwa Paulo, Paulo anakwambia injili imekwenda kwa mataifa. Inaonekana Paulo na Yesu hawapingani. Wokovu bado ni kwa wana wa Israeli, haijabadilika. Hasa wale mataifa ambao Paulo alikuwa anaongelea walikuwa ni wakina nani? Unaona, wale mataifa ambao Paulo alikuwa anaongelea walikuwa ni wakina nani? Ngoja tukaangalia kwenye kitabu. Kwa hiyo ili uweze kujua wale mataifa ambao Paulo alikuwa anaongelea, Paulo anakwambia hakuna Myahudi wala Myunani. Yule Myahudi alikuwa anaongelea wale wana wa Israeli walikuwa wanajua wao ni Wayahudi. Yule Myunani ukienda kuangalia kwenye tafsiri ya Kigiriki, yule Myunani anaitwa Heleni. Ni Myahudi aliyekuwa anaongea au anafata tamaduni za Kigiriki. Kwa hiyo wale mataifa ambao Paulo alikuwa anaongelea kwenye Agano Jipya, wale mataifa walikuwa ni Wayahudi ambao walikuwa wanaishi kama Wayunani. Unaona? Kwa hiyo ile Wayunani ilikuwa haimaanishi mataifa kwa kuzaliwa. Kwa mfano wa Misri, Wakushi na watu kama hao. Utajuaje? Utajua kwenda kuangalia historia ya Makabayo. Unaona? Kwenye historia ya Makabayo ukienda kusoma utaangalia kipindi hicho cha Makabayo, wana wa Israeli walikuwa chini ya utawala wa Wagiriki. Hiyo ni historia. Unaona? Wagiriki walikuwa wakiwatesa wana wa Israeli, ilikuwa hairuhusiwi hata kujiita kwamba wewe ni mwana wa Israeli. Sasa kuna watu ambao walikuwa hawataki kuishi namna hiyo, wakaamua kwenda kuungana na Wagiriki, wakabadilisha majina yao, wakaacha kuzifata sheria za Mungu. Ndio maana wakawa wanaitwa Maheleni. Wagiriki walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanawafanyia Wayahudi kitu kinaitwa Hellenization. Yaani Wagiriki wakija wakatawala sehemu au nchi, wanawalazimisha wananchi wake kubadilisha utaifa, kubadilisha mila zao na kufuata mambo ya Wagiriki. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anaandika barua kwa Wafilipi, walikuwa ni Wafilipi, walikuwa wanaita Ufilipi. Alipokuwa anaandika kwa Wakorinto, wale walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa wanaishi Korinto. Kwa Warumi, wale walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa wanaishi Rumi, wanaitwa Magentile au mataifa. Kwa hiyo Yesu aliposema shika njia uende kwa kondoo wa Israeli waliopotea, usiende Samaria au usiingie njia ya mataifa, alikuwa hapingani na Paulo. Kwa hiyo tunaendelea, tunasema hii ni kitabu cha Makabayo 1:1, nakwambia Alexander wa Macedonia mwana wa Filipo aliyetoka nchi ya Kitimu alimshambulia na kumshinda Dario mfalme wa Persian Mede. Kwa hiyo hii ni historia. Unaona? Hii ni historia ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Historia ambayo unaipata kwenye ulimwengu wa tunaita kwa Kiingereza nani secular na secular history. Unamsoma mtu anaitwa Alexander the Great au Alexander wa Macedonia. Unaona? Akawa mfalme baada yake. Wakati huo Alexander alikwisha kuwa mfalme wa Ugiriki. Alipigana vita vingi, akateka miji yenye ngome na kuwaua wafalme wa nchi zote. Akasogea mbele hadi miisho ya dunia, akawateka mataifa yasiyohesabika. Hatimaye ulimwengu wote ulipotulia chini ya utawala wake, aliona fahari kupita kiasi, akajisikia mkuu. Aliunda jeshi lenye nguvu Kupindua akatawala nchi mataifa na wakuu wao akawalazimisha kulipa kodi kwake. Kwa hiyo Wagiriki walichokuwa wanakifanya, wakija wakatawala nchi, si tu wanawalazimisha wabadilishe wawe Wagiriki, bali walikuwa wanafanya pia walipe kodi. Unaona? Kisha mfalme Alexander akawa mgonjwa, akahisi kwamba kifo kimekaribia. Basi akawaita maofisa wake maarufu ambao walikuwa wamelelewa pamoja naye tangu utoto wake, akawagawia miliki yake wakati angali hai. Alexander alipofariki dunia alikuwa ametawala kwa miaka 12. Kwa hiyo turudi mstari wa 11 anakuambia, wakati huo kikazuka kikundi cha Wayahudi wasiojali sheria huko Israeli, ambacho kiliwapotosha watu wengi kikisema, twende tukafanye mkataba na jirani zetu wa mataifa mengine, maana tangu tulipojitenga nao tumepata misiba mingi. Pendekezo hilo likawapendeza watu, na baadhi yao wakamwendea mfalme wa hamaki. Mfalme akawaruhusu kuzifuata mila na desturi watu hao wa mataifa mengine. Basi wakajenga uwanja wa michezo mjini Yerusalemu kwa mtindo wa mataifa. Unaona? Kwa hiyo ili uelewe Paulo alikuwa anaongelea nini, unaona? Ili uelewe Paulo alikuwa anamaanisha nini kwa Myunani. Yule Myunani aliyekuwa anaongelewa na Paulo si mataifa, unaona? Wale Wayunani au Warumi ambao Paulo aliwaandikia barua walikuwa ni wana wa Israeli walikuwa wanaishi Rumi. Walikuwa ni wana wa Israeli walikuwa wanaishi Ugiriki. Unaona? Kwa hiyo hapa kwenye kitabu cha Makabayo, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Makabayo kimeelezea jinsi historia ya wana wa Israeli walipoanza kuitwa mataifa. Unaona? Kilichotokea ni, ukienda kusoma historia, kuna mtu anaitwa Antioch Epiphanes kwenye utawala wa Seleucus. Wakati mtu tumemsoma kwenye Makabayo anaitwa Alexander the Great. Alitawala kutoka Kitimu, akatawala Ugiriki, akatawala mpaka tunaita Mashariki ya Kati. Baada ya yeye kufa, wakainuka majenero wake wanne. Kati ya jenero mmoja alikuwa anaitwa Seleucus. Huyo Seleucus alikuja kutokea mtu anaitwa Antioch Epiphanes. Huyo Antioch Epiphanes ndio alikuwa baba yake na Herode the Great. Herode the Great the second alikuwa anatokea kwa Antioch Epiphanes. Sasa kipindi cha Antioch Epiphanes, Antioch Epiphanes alichokuwa anakifanya, alikuwa anawalazimisha Wayahudi wabadilike wawe mataifa. Unaona? Wakaanzisha michezo kama Olimpiki. Wala michezo unayoiona Olimpiki, sijui madimba. Jinsi dimba la mpira lilivyojengwa, yule ni mungu wa Ugiriki anaitwa Olimpiki. Unapoenda kukimbia au unapoenda Ulaya kukimbia ukapata medali, unamtukuza mungu wa Ugiriki anaitwa Olympic. Kuna mungu mwingine anaitwa Nike. Unapovaa kiatu cha Nike unamtukuza mungu wa Ugiriki anaitwa Nike. Unapoenda kwenye michezo kama Olympic mieleka, unamtukuza mungu wa Ugiriki anaitwa Olympic. Sasa hao wana wa Israeli si tu kwamba walibadilisha utaifa wakawa kama mataifa mengine, wakajiita majina ya Kigiriki. Mfano mzuri ni Timotheo. Timotheo ni jina la Kigiriki. Unaona? Hiyo ilitokana na nini? Hiyo ilitokana na wale wana wa Israeli walioenda kuishi huko Ugiriki. Kwa hiyo wale wakawa wanaitwa mataifa. Ngoja tuone. Ngoja tuende kwenye Wakorinto. Wakorinto wa kwanza. Unaona? Wakorinto wa kwanza 12:1 nakwambia, basi ndugu zangu, kwa habari ya karamu ya Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo hapa Paulo alikuwa anaongelea kile kipindi cha utawala wa Antioch Epiphanes. Unaona? Kipindi cha utawala wa Antioch Epiphanes. Unaona? Kwa hiyo Paulo alikuwa anawakumbusha Wakorinto. Unaona? Kama tulivyoona Wakorinto walikuwa ni wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Korinto. Kwa hiyo Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 12:1 anawaambia kwamba anawaambia wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Korinto. Unaona?
Kwa hiyo anawakumbusha wana wa Israeli walioishi Korinto kwamba anawaambia, mwajua ya kwamba mlikuwa mataifa kwa kufuata mambo ya mataifa. Kwa hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 12:1 ilikuwa inaongelea historia ya mtu anaitwa Antioch Epiphanes ambaye alikuwa baba yake na Herode the Great aliyekuwa anamtafuta Yesu amuue. Unaona? Kwa hiyo kipindi cha Antioch Epiphanes wana wa Israeli wengi walikuwa wanabadilisha utaifa. Hiyo kwenye historia tunaita Hellenization. Unaona? Kwa hiyo hawa Wakorinto ambao Paulo aliwaandikia barua, hawa Wakorinto walikuwa si mataifa, hawa Wakorinto walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Korinto. Wale Warumi ambao Paulo aliwaandikia barua walikuwa ni wana wa Israeli walikuwa wanaishi Rumi. Hicho kipindi kilikuwa kinaitwa Hellenization. Kwa hiyo mtu anapokusomea kwa mfano Mathayo 10 mstari wa 5, akakusomea tena na Warumi 10 kuanzia mstari wa 11. Unaona? Hiyo mistari miwili kama inapingana, haipingani. Wale mataifa waliokuwa wanaongelewa pale ni wana wa Israeli ambao walifuata mambo ya mataifa kama sasa hivi wanavyofanya. Nitaendelea. Anakuambia mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zilizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kama Yesu. Kwa hiyo hapa tunaangalia historia. Mpaka barua za Paulo zilikuwa zinaelezea historia. Kwa mfano tunapohubiri wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, mtu anakuja anakuambia Paulo alisema hakuna Myahudi wala Myunani. Unamuuliza swali, wewe unajua Myunani ni nani? Myunani, unaenda ukienda kwenye neno la Kigiriki yule Myunani anaitwa Helen. Unaona? Ile Helen inamaanisha nini? Inamaanisha wana wa Israeli ambao walikuwa wanafuata taratibu za Kigiriki. Unaona? Kwa hiyo twende tena kwenye Matendo ya Mitume tukathibitishe tena wakina Stefano, wakina Paulo walikuwa wanahubiri ile injili kwa nani? Unaona? Matendo ya Mitume 11 nakwambia, basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao walipokea neno la Mungu. Kwa hiyo hawa watu wa mataifa ni kina nani? Unaona, hawa watu wa mataifa ni kina nani? Nakwambia twende turuke mstari wa 19, ameelezea hawa watu wa mataifa ni kina nani. Anakwambia basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile ziki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike, Kipro na Antiokia. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanahubiri pamoja na Stefano kule Uyahudi mpaka Stefano akauawa, wakatawanyika, wakaenda Antiokia, wakaenda huku sehemu mbalimbali zilizokuwa Asia na Ulaya ya Mashariki. Unaona walienda huku kufanyaje?
Safari hii sasa ni zamu ya Mbeya City, wanakoma kumwanya wagonga nyundo wa jiji la Mbeya
Anasema wakilihubiri lile neno ila wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Dar es Salaam, wa Msimbazi. Ni Jumatano hii tarehe 24 mwezi wa 6 2020.
Kwa nini amesema wasilihubiri?
Wapi sasa tunakutana ndani ya viwanja vya kumbukumbu ya Sokoine. Hii ni viwanja vya Sokoine majira saa 10 kamili za jioni. Mechi hii utaishuhudia kwa mtonyo wa shilingi 5,000 za Kitanzania kwa watu wazima na kwa watoto kwa shilingi 2,500. Uondo wote huu ni majira saa 10 kamili za jioni ndani ya viwanja vya Sokoine Mbeya.
Kwa nini amesema wasilihubiri?
Ebwana, wanakoma kumwanya, wanasema mnyama Simba lazima arudi porini, arudi porini ama afia Sokoine.
Wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi. Kwa hiyo anamaanisha hawakulihubiri lile neno kwa watu wengine, ila kwa Wayahudi waliokuwa Antioch, kwa Wayahudi waliokuwa Korinto, Wayahudi waliokuwa wanaishi hizo sehemu mbalimbali, kwa sababu walikuwa wametawanywa.
Usingoje kusimuliwa, alika na jirani yako, tukutane Sokoine majira saa 10 kamili za jioni. Toto la ligi kuu Tanzania bara limefika patamu.
Unaona?
Safari hii sasa ni zamu ya Mbeya City, wanakoma kumwanya wagonga nyundo wa jiji la Mbeya dhidi ya Simba kutoka jijini Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ni Jumatano hii tarehe 24 mwezi wa 6
Kwa hiyo Sasa utajuaje Wayahudi walikuwa wamesambaa dunia nzima? Kwa watu waende kwenye Matendo ya Mitume 2 mstari wa 5, nakwambia, na walipokuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kwa hiyo mpaka kipindi cha Matendo ya Mitume 2 Wayahudi walikuwa wametawanyika Asia Minor, Wayahudi walikuwa Ulaya, Wayahudi walikuwa Uarabuni, Wayahudi walikuwa Afrika. Unaona, kama yule jamaa aliyebeba msalaba wa Yesu anaitwa Simoni kutoka Ukirene, Simoni Mkirene, au kwa Kiingereza tunaita Cyrene. Yule Simoni aliyebeba msalaba wa Yesu alikuwa ni Myahudi aliyekuwa anaishi Libya, kwa sababu ile Mkirene kwa Kiingereza inaitwa Cyrene.